Injinia Hersi aanika usajili mpya Yanga. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said ameahidi kufanya usajili mkubwa wa kishindo wa wachezaji ghali na wenye viwango vya juu, top expensive players, kipindi cha usajili wa dirisha dogo msimu huu. Usajili wa dirisha dogo msimu huu unatarajiwa kufunguliwa Disemba 16 mwaka huu na kufungwa Januari 15, 2023, ambapo Yanga imepanga kukifanyia maboresho kikosi chao kwa ajili ya hatua ya 16 kwa ajili ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga katika usajili mkubwa msimu huu walishinda vita ya kumsajili kiungo mshambuliaji Mburkina Faso Stephane Aziz Ki aliyekuwa anawaniwa na klabu kubwa Afrika ikiwemo klabu ya Simba. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Engineer Hersi Said alisema wanayanga waondoe hofu, mengi yanakuja, kwani dirisha dogo amepanga kushusha wachezaji wa viwango vikubwa watakaoipatia mafanikio timu hiyo katika michuano ya kombe la shirikisho na ile ya ndani. Hersi alisema wamepanga kuendelea na staili yao ya kutambulisha wachezaji wapya, lakini safari hii watatangaza moja ya wachezaji wakubwa alfajiri. Aliongeza kuwa mashabiki waondoe hofu juu ya kiungo Feisal Salum Feitoto kuondoka kikosini hapo na kwenda kujiunga na Azam. Na nukuu, "Tushazizoea timu za hapa nchini zinapenda kutafuta umaarufu kupitia Yanga kwa kutangaza kumsajili mchezaji wetu ambaye yupo katika mkataba mrefu. Namzungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye hiyo timu Azam imetangaza kumsajili dirisha dogo bila ya kufahamu ni kati ya wachezaji wenye mkataba mrefu ndani ya Yanga. Niwaambie wana Yanga kuwa nimepanga kushusha vifaa vipya tishio, top expensive players, katika usajili wa dirisha dogo kwa lengo la kufanya vizuri katika ligi ya mataifa, yaani kombe la shirikisho barani Afrika, alisema Engineer Hersi Said kupitia gazeti la Sports Extra linalotoka Jumanne.